Kwa Watanzania ambao ni wapenzi wa ngumi, habari kufikie kwamba tarehe 26 Machi 2021 Rumble in Dar Second Edition itakuwa inarudi tena kwa bondia Hassan Mwakinyo kurudi ulingoni kupambana na Brendon Dennis akiwania mkanda wa ABU. Taarifa zaidi Kevin Twisa kutoka Jackson Group ambao ndio waandaaji pambano hilo wana haya ya kusema.
Kuwaona tena kwa sababu tumeonana hapo mwanzoni mwaka huu. Sababu kubwa tumekuja hapa ni kwa sababu ya Rumble in Dar. Rumble in Dar ni tukio ambalo linaendelea kwa mwendelezo. Tulianza na January edition, sasa hivi tunaenda March edition. Sababu kubwa ya kuwepo hapa leo ni kwamba tarehe ipo, tunajua vijana gani watapeperusha bendera ya Tanzania, lakini ili hiyo shughuli iweze kuwezekana hapo March 26 ambapo tutakuwa tuna international fights zingine, tunapenda kwanza kutambua msaada mkubwa ambao tumepata kwa kushirikiana na Plus TV ambao wako kwenye channel 294 DSTV, ambao wao kwa ushirikiano wao tumejipanga, wao ni broadcast partners wetu, na tumeweza kupata ushirikiano wa wadhamini KCB pamoja na kupata usimamizi mzuri wa DSTV kutupa support kuhakikisha kwamba wale walioko nyumbani wataona kwenye kingamuzi cha DSTV na wale ambao wataweza kufika kwenye ukumbi basi washuhudie shughuli hii itakapofanyika pale live. Lakini vile vile tunashukuru sana ushirikiano wetu na Onomo Hotels ambao wao wamekuja kwa nguvu kubwa zaidi. Tunaamini kabisa wageni wetu waliokuwepo mara ya mwisho tulikuwa na nusu udhamini, sasa hivi wametupa full udhamini. Watafurahia zaidi huduma za hapa kwa sababu mabondia wote, hii ndio itatakiwa center ya shughuli zote ambazo zinahusiana na Rumble in Dar. Pamoja na hao vile vile Precision Air wamekuja on board, bila kusahau ushirikiano wetu mkubwa ambao tunao na Bodi ya Utalii pamoja na wizara husika ya Maliasili na Utalii kuhakikisha kwamba mechi hii ambayo itaonekana Afrika zaidi ya nchi 32 kupitia Plus TV, vile vile itakuwa inaonekana kwenye OTT platform Fight TV duniani kwenye nchi zaidi ya 100. Kwa hiyo kwenye bara la Ulaya, bara la Amerika Kaskazini, Kusini, Australia, China, ngumi hizi zitakuwa zinaonekana live na zingine zitaenda kwenye delay. Lakini kwa Afrika ni kupitia DSTV, watu wa Plus TV ambao tunaifahamu kabisa channel 294. Ngumi hizi zitakuwa zina mvuto wa hali ya kipekee zaidi kwa sababu kwanza tunawasogeza vijana wetu. Hassan Mwakinyo ndio main title, yeye atakuwa anapambana na Brendon Dennis, na fight hii itakuwa ni ya title ya ABU, which is the WBC representative for Africa. Tunaamini kabisa kwamba Mwakinyo kwa kupanda ngazi hii tayari ana mkanda wa WBF, aliushinda, ameudefend, lakini akiwa na WBC tunaanza kutengeneza safari ya kwenda Las Vegas na Miami, afike huko na sisi tujione kwenye runinga za ESPN na ABC Sports na kadhalika. Ama safari hii iende mbali zaidi, siishie hapa. Vile vile tuna mikanda mwingine ambao ni Shaban Jongo, anapigana na bwana mmoja anaitwa Duradola kutoka Nigeria. Ni number 1 boxer kutoka Nigeria. Alikuwa na world title fight juzi tu na ndo anakuja. So kijana wetu naye akijipanga ni mengi anaweza akafanya. Tumeanza vile vile safari na Ibrahim Class, naye atakuwepo kwenye ulingo huu. Naamini kwamba ukimchukua Mwakinyo, Ibrahim Class, Shaban Jongo, Tanzania bendera inapeperuka vizuri kabisa. Tunaweka tutafika mbali. Kwa hiyo kwa soko la Tanzania tuko vizuri. Lakini vile vile siku zinavyoenda tutakuja ku reveal. Tuna boxers kutoka Bulgaria ambao watakuja kupigana. Tuna boxers kutoka South Africa, kutoka Congo, kutoka Zambia na vile vile kuna boxers kutoka Kenya. Hizi bouts zingine tunazipanga, tukamilishe mipango, tutaanza kuannounce, na kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, safari yetu ikishaanza huwa inakuwa na uendelevu. Tunakuwa na story nyingi zaidi, tutakuwepo hapo Onomo, tutawaambia agenda yetu ya utalii, tutawaambia zaidi kuhusu msaada unaoendelea na kina Onomo, na vile vile ukiwa unaangalia ile channel 294 on DSTV utapata taarifa nyingine nyingi zaidi na kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru. Najua wengi wanauliza, je, swala la tickets inakuwaje? Upande wa tickets sasa hivi zitakuwa zinauzwa za kawaida kwa bei ya 100,000 na VIP 200,000. Lakini kuanzia leo mpaka weekend tutakuwa tuna tickets zinauzwa at 50% off, meaning kwamba itakuwa ni 50,000. Ukienda kwenye OTAP au ukienda kwenye Nilipe app au kwenye vituo ambavyo vinauza hizi ticket, ukienda kwenye mtandao wetu utaona vituo vinavyotakiwa. So chance ni kwamba kuanzia sasa mpaka weekend kwa wale ambao wanataka kuja kushuhudia, na ni venue ambayo tunataka watu wawe salama, kwa hiyo hatuchukui watu wengi. Tickets ziko very limited, ni VIP experience, sio tu ile ya kawaida kawaida watu kujazana. Kwa hiyo ningependa Watu wengi zaidi walipie DStv waangalie kwenye channel 294, lakini kwa wale ambao najua wanapenda kuexperience Las Vegas style of boxing, sehemu mnaijua, tuko Masaki, Haile Selassie pale. Kwa hiyo mnaweza mkafika pale kwenye ukumbi wetu ambapo tutapambana Next Door Arena tarehe 26 March, tutakuwa tayari kuwapa burudani ya kibabe. Asante sana.